Sana. Naona mapema sana.
Kama kawaida tunahakikisha tunakuja kusupport timu yetu iweze kuchukua pointi tatu. Ndio maana tumekuja mapema sana, mechi saa 1, lakini kabla jua halijazama tumekuja toka saa 10 hapa kuhakikisha pointi tatu muhimu majira ya saa 1 tunazipata.
Tumekuja saa ngapi umekuja?
Tumekuja toka saa 10 hapa. Yaani kuja kuzilinda pointi tatu kwanza saa 10, saa 11, saa 12, saa 1 tunachukua pointi zetu tatu, tunarudi zetu Dar es Salaam mjini.
Na mechi yenu dhidi ya JKT huwa inakuwa sio nyepesi mkuu.
Inakuwa ngumu lakini pointi tatu tunazibeba. Na ligi ndio inatakiwa hivyo kwamba kusiwe na mechi nyepesi. Lazima upate pointi tatu kwa ugumu. Kwa hiyo lazima tuchukue pointi tatu kwa vyovyote, mechi iwe ngumu iwe nyepesi. Pointi tatu muhimu kwa Simba Sports zinatakiwa.
Pila tatu linaeleweka?
Pila masigara alina baya kwake.
Pila nini?
Pila matatu, pila masigara. Simba Sports ndio hilo. Linapigwa kwa vyovyote. Liwe gumu liwe jepesi, lakini Simba Sports sheria yetu lazima tuchukue pointi tatu muhimu za kuhakikisha msimu huu ile ubaya ubwela season 2 inaendelea. Ilikuwa season 1, hii season 2. Lazima tuchukue pointi tatu muhimu Simba Sports. Iwe mechi ngumu, iwe nyepesi. Tunajua kwa JKT sababu hapo kwao na sisi kwetu hapo hapo. Kwa hakuna kigeni. Hapo kwao na sisi kwetu hapo hapo. Kwa lazima tuchukue pointi. Maana kuchagua uwanja huu kwa sababu tunajua jinsi ya kuchukua pointi tatu ndani ya uwanja huu. Ndio maana tukachagua na sisi mechi za nyumbani tutacheza hapa. Kwa hiyo hapa kwao na sisi kwetu tunapajua uwepesi wake. Ndio maana tukachagua mechi zetu za ligi kuu Tanzania bara ziwe hapa pamoja. Leo wao ndio wako nyumbani.
Nini Simba Sports Club inatakiwa ihofie kwa JKT?
Kofia kwake ni ubora wake. Wana ubora misimu miwili au misimu mitatu hii. Ndio maana mpaka national team wametoa goalkeeper na si moja kwa moja tukaweza kumchukua. Wametoa mabeki kama kina Nangu. Bado wana watu hatari hata kwenye safu yao ya ushambuliaji kama kina Jabiri. Kwa hiyo kuhofia kwao, timu ndogo ndio tuhofia sana sisi. Sisi tutawapa heshima tu kidogo. Pamoja kuwapa heshima, lakini tutawaambia pointi tatu tunachukua. Heshima tutawapa, lakini pointi tatu tutachukua. Kwa kuhofia kwake, ukizingatia kwenye timu bado mpaka sasa zinaonyesha ubora wa hali ya juu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kitaja timu tatu na JKT Tanzania wapo. Kwa hiyo ubora wao ndio uliosababishia sisi tuje kamili na tuhakikishe kwamba tunachukua pointi tatu muhimu.
Na unadhani mchezo utakuwa ni wa aina gani leo?
Mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu kutokana wako nyumbani na dimba lao ambalo wanajiamini, iwe jua iwe mvua, huwezi kufungika, lakini kwamba tunakuja watu ambao tunaweza kusababisha kigumu kikawa laini. Yaani Simba kwenye mechi ngumu, naweza kusema mechi unayoona ngumu, sisi tunaweza kuisababisha ikawa laini, sababu tuna kila aina ya wachezaji wengi, wanyumbulifu, wagumu.
Akina nani hao?
Tuna wachezaji wengi sana. Ukiangalia kuanzia mabeki, viungo, viungo washambuliaji, viungo wazuiaji.
Hamza hayupo.
Hamza,
Hayupo.
kuna kina Kabwasha mwa wapo, kuna Brother Man toka South Africa, Zedeluki, fullback msafi asijua kuchafuka, tackle nyingi, anachukua mpira. Yaani ukimwangalia kama unaangalia Van Dijk hivi, yaani tuna vitu vingi. Kwa hiyo tukiangalia Nangu uwanja wake nyumbani leo yupo kwenye base ya midfield, Yusuf Kagoma, kina Kamala wapo, akina Brother, akina wapo, hadi tuna watu wengi, watu wa mpira Simba.
Wanasema Jean Ahoua kwenye mechi ngumu huwa haonekani.
Au angalii vizuri hao. Wabongo wengi wanaangalia mtu akapigwa tobo, akapigwa pasi, lakini Jean Charles Ahoua mechi ngumu, yeye touch zake muhimu. Anajua na sehemu gani salama timu inatembea. Yesu mtu akokota kuta mipira, ndio maana watu wengi wamuone wenye makengeza, lakini watu wanaangalia mpira kwa jicho la tatu ndio unajua umuhimu wa Jean Charles Ahoua.
Sio unamwona mpaka ikitokea faul au penalty.
Yaani watu wenye makengeza hawezi kumshuhudia ubora wa Jean Charles Ahoua, lakini watu wanaangalia football kwa jicho la tatu ndio wanajua umuhimu wake Jean Charles Ahoua.
Jicho la tatu.
Ya nini la kiufundi zaidi kuangalia mpira wa kisasa unataka vipi? Sio sijui tobo kanzu nini, kwa mali nimepata hii. Sehemu gani nyepesi, sitaji kujilibu mara mbili, naeka pale ndo anajua umuhimu wa yule jamaa. Lakini kama unaangalia mpira tu ovyo ovyo, unataka shosho, huwezi kujua umuhimu wake.
Pila tatu.
Mpira masigara.
Waambie mashabiki unaitwa nani?
Wengi wanajua mimi naitwa Bigi au Bigi Uchebe, wengine Bigi wa Simba na majina mengi wananiita.
Bana, nao wamekupa majina mengi.
Sababu nafanana kila mtu. Wewe sio unaona nina Uchebe, wengine wananiita Uchebe. Yes, wengine wananiita Bigi Chebe, wengine Uncle Chebe, wengine Bigi Simba.
Bigi.
Yaani
Bigi Mihela.
na mambo mengi kwangu, na mapokocho yamejaa.
Shukrani sana.
Ya pamoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.